Hujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo unapofuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka dimba la 30 June Stadium hapa nchini Misri. Karibu sana mwenye mchezo mwenzangu tunapokuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka dimba la 30 June hapa nchini Misri, ambapo mtanango huu utapigwa huku wenyeji Pyramid FC kutoka Misri wakiwalika Azam FC kutoka Tanzania, ukiwa ni mchezo wa marejeano mara baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi na mchezo huo ukimalizika kwa sare ya bila kufungana. Na leo tena Azam wamewafata Pyramid FC ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuke kuwa kwa takwimu za haraka haraka Azam mpaka sasa hivi amecheza michezo 20 za kombe la shirikisho barani Afrika na kushinda mechi 11, lakini pia Pyramid FC wamecheza mechi 30 kombe la shirikisho barani Afrika na kushinda mechi 11. Lakini awali ya yote kuelekea mtanange wa siku ya leo, endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Na kabla ya kwenda moja kwa moja kiwanjani ni kusomea prediction lineup ya Azam FC kuelekea mchezo wa marejeano siku hii ya leo, ambapo namba 1 atasimama Mathias Kigonya, lakini pia kuna Lusajo Mwaikenda, Bruce Kangwa, Daniel Amo na mwana pia Ivan Mbala, Sospeter Bajama pamoja na Ayubu Rianga. Pia kuna Poka Tema, Rodgers Kola, Kenneth Mguna pamoja na Selemani Idi Nado. Kikosi hiki kipo chini ya usimamizi wa kocha mkuu George Lwandamina kuelekea mtanange huu wa siku ya leo dhidi ya Pyramid FC. Mtazamaji, mtanange huu wa siku hii ya leo wa kombe la shirikisho barani Afrika utapigwa hapa katika dimba la 30 June Stadium. Tunakuletea matangazo haya na matukio yatakayojiri katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Tafadhali endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Tafadhali endelea kubaki nasi kwa matangazo mbalimbali na matukio kuelekea mtanange wa siku hii ya leo ambapo Azam anakichafua na Pyramid FC kutoka hapa dimba la 30 Juni nchini Misri. Asante, endelea kubaki nasi kwa taarifa kuelekea mchezo wa siku ya leo. Asante.